Sasa leo tuliona kwamba tufuatilie utekelezaji wa maelekezo yale ya kamati ya usalama, lakini pia tulitoa maelekezo kwa sababu kwa mujibu wa sheria tukasema hii serikali ni moja, sheria zote ziongee, sheria ambazo zinasimamiwa na TRA, lakini sheria pia za kijinai zile zingine kama za uhujumu uchumi na mambo mengine kama hayo. Lengo ni kukomesha tabia na hizi ambao kukomesha uvujaji wa mapato katika mkoa wetu wa Tanga na taifa zima kwa ujumla. Kwa hiyo mzigo ndani ya siku mbili, maanake tumekamata mzigo wenye thamani zaidi ya shilingi bilioni 1.2. Kwa ni mzigo thamani kubwa sana. Huo ni uhujumu uchumi ambao wa taifa letu. Kwa hiyo tulikuja leo ziara kama nilivyosema pale awali, lengo kubwa ni kufuatilia utekelezaji wa maelekezo ya serikali na maelekezo ya kamati ya usalama ya mkoa. Tulichokibaini, kwanza, mzigo wote nimeukuta. Beli 180 upo kwenye ghala lile kule la Mkinga na beli 170 lipo kwenye ghala la TRA pale bandarini hapa mkoani Tanga. Kwa mzigo wote upo na Tanga Stone tumeukuta, na mzigo mwingine ambayo ulikamatwa mwezi wa 8 na miezi mingine iliyopita. Kwa hiyo beli hapa mjini tuna beli kama 500 ambao zipo, kwa sababu beli 330 zilikuwa za huko nyuma na zile na 70 tunazo 500. Lakini tuna madumu ya mafuta pia na bidhaa nyingi kama mlivyojionea. Kilichonisikitisha, yani cha kwanza, watu hawa wameshtakiwa kwa hujumu uchumi, kitendo walichokifanya cha hujumu uchumi. Lakini pia tulitoa maelekezo kamati ya usalama, lakini kama nilivyosema, nikasema niwatembelee pia kukagua wale watuhumiwa ambao tuliwakuta na mzigo wote waliokamata kama wapo au vipi. Nilichokibaini kwamba kwanza, wale watuhumiwa wanne tuliokamata kwenye jahazi, hata mmoja hayupo kwenye gereza lolote wala mahabusu yoyote, wote wameachiwa. Lakini pili, hakuna mtu yoyote anayejua kwamba wale watuhumiwa wako wapi. Lakini jambo la tatu, mpaka leo hii tunapozungumza, kesi Mheshimiwa Rais anaijua, IGP anaijua, lakini polisi Mkinga wala polisi mkoa hawajafungua mahali popote ile kesi ya jahazi kama kuna kosa limefanyika. Hamna kesi yoyote ilipofunguliwa mpaka hapa tunapozungumza. Lakini jambo la pili ambalo nilibaini, katika wale watuhumiwa 20 wa zile gari mbili wa beli 180, 15 wameachiwa pamoja na kesi kufunguliwa uhujumu uchumi. Ndugu zangu, mtashangaa kwamba wangapi wametuhumiwa kwa uhujumu uchumi wana miaka miwili mitatu, lakini hawa wamekamatwa na kidhibiti, tumewakamata wenyewe na wameachiwa kwa maelekezo ya nani? Hakuna mtu anaweza kujibu. Kamati ya usalama tumetoa, serikali tumetoa, uhujumu uchumi wote wakae, RPC ametoa, lakini wale polisi wa chini wamewaachia. Anatuambia kwa maelezo yake yule afisa upelelezi wa wilaya ya Mkinga, anasema alipewa maelekezo na afisa upelelezi wa mkoa kwamba awaachie kwa sababu afisa upelelezi wa mkoa hayupo. Nilimuuliza swali moja tu, ina maana afisa upelelezi wa mkoa anaweza kutengua maelekezo ya kamanda wa polisi wa mkoa? Amejibu haiwezekani. Kwa hii ni sabotage. Yaani maana yake kwamba jeshi ndani ya jeshi la polisi mkoa wa Tanga hawako wamoja. Kwa hiyo watu kama hawako wamoja, hawako teamwork, hamwezi kufanikiwa. Kwamba haya tumeyapata kama serikali, tutaendelea kufanyia kazi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwamba kumshukuru sana IGP Wambura kwa ushirikiano mkubwa anaotupa, kumshukuru RPC na viongozi wengine ngazi ya kitaifa wanatupa ushirikiano mkubwa. Ombi langu waendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais, waendelee kutoa ushirikiano huu ili maelekezo ya Mheshimiwa Rais yaweze kutekelezwa katika mkoa wa Tanga na taifa lizima kwa ujumla. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametoa maelekezo haya hadharani mara kadhaa. Amesema kipaumbele cha kwanza kwenye taifa hili ni usalama wa taifa hili. Tulinde mipaka ambao wanajeshi wanafanya kazi nzuri, wanalinda mipaka hiyo. Cha pili ni usalama wa raia na mali zao. Jeshi la polisi na majeshi mengine yanajitahidi kwa kadri ya uwezo wao. Lakini jambo la tatu ni swala la mapato na matumizi ya mapato hayo. Sasa kama mnavyofahamu, sasa hivi tuko mjadala mpana wa tozo. Kama kuna wengine bado hawajamuelewa Mheshimiwa Rais, wanaachia mapato haya yaendelee kupotea kuvuja, sidhani kama wanamsaidia Mheshimiwa Rais. Lakini kama nilivyosema awali kwamba tumelipokea, lakini kwa masikitiko makubwa kamati ya usalama ya mkoa, mimi na wenzangu, kwamba tutaenda kujadili ndani ya kamati ya ulinzi na usalama, na pia tutataarifu viongozi wetu ili kama wana maelekezo mengine zaidi kuhusu watumishi hawa ambao waliofanya kitendo hichi.
Ambayo hatua zingine zitachukuliwa za kisheria na kinidhamu. Lakini nimpongeze pia kamanda wa polisi ya mkoa Bi Sofia Jongo, ameshachukua hatua baada ya kuona amekiri kosa, ameomba radhi na amebeba jukumu hilo kuwajibika. Lakini mpaka sasa hivi ameshachukua hatua, tumeshamweka ndani afisa upelelezi wa polisi wilaya ya Mkinga. Kwa hiyo ujue kwamba serikali tuko serious kiasi gani, kwamba hatutaweza kumuonea mtu, lakini tutachukua hatua kwa kila mmoja ambaye anakiuka sheria, anakiuka maelekezo ya viongozi, anafanya jambo anavyotaka yeye. Kwa hiyo tumeanza na mfano huyu ambaye alikuwa anawapeleleza wenzie, naye ni mmoja wa watuhumiwa. Kwa hiyo yuko ndani na hatatoka, na sheria itafuata mkondo wake. Kwa hiyo huyu ni mmoja, na wengine wote walioshiriki kwa namna moja au nyingine katika kuhujumu kitendo hichi, tunawaambia kwamba serikali na mkono mrefu na kila mmoja atapata haki yake kwa jinsi alivyoshiriki kwa namna moja au nyingine ya kumhujumu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika ukusanyaji wa mapato. Lakini hata pale tulipokamata ni bado walikuwa na nia ovu ya kutaka kwamba kuendelea kuhujumu kitendo hichi, ili hatuweze kukubali chombo au askari tuliowapa dhamana ya kusimamia jambo hili wenyewe wanakuwa ni wamoja wa kuendelea kutuhujumu. Na nitoe tahadhari, si jeshi la polisi, ni askari ambaye alikuwa anafanya kazi jeshi la polisi, sababu tusije kusema jeshi lote. Hapana, askari mmoja mmoja akifanya kitendo tumchukue yeye kama yeye, sio kulihukumu jeshi lote la polisi Tanzania. Na ndio maana kwamba afande Bwana Wambura IGP ameonyesha ushirikiano mkubwa na ametoa kibali cha kukamatwa huyu na kusimamishwa kazi. Kwa hiyo yuko ndani na ataingia kwenye mkondo wa sheria ili haki itendeke.